Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bwana ndugu yangu uko vizuri?
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Shwari tu.
Kutokea hapa Ruangwa?
Nimetokea Chiwale Masasi.
Masasi. Mpaka hapa.
Mpaka hapa mwanangu.
Kuja kumshuhudia nani?
Nimekuja kumuona Peter Shalulile mnyama.
Shalulile. Unamjua lakini?
Namuona kwenye screen na maana leo nataka nimuone face to face, head kwa head.
Face to face.
Head kwa head.
Head kwa head.
Yeah.
Yaani jicho kwa jicho.
Jicho kwa jicho.
Bwana mnakwenda kucheza na Namungo leo. Pointi tatu unaziona ikiwa ni mechi ya kwanza ligi kuu.
Naziona kwa sababu kikosi changu kwa jinsi kilivyo perform juzi na mtani na huyu jamaa ato bato. Na kisha tutanywesha nyingi.
Nyingi.
Tunamnywesha tena.
Mechi ya mtani tu ndo unajiamini kiasi hiko?
Kwa sababu kikosi kimejieleza.
Ndio.
Kikosi kimejieleza, lakini pia ukiona washabiki tumejazana namna hii, na maana tuna imani na timu yetu. Kwa hiyo namwambia Namungo aje kwa tahadhari, asije akafunguka atakunywa nyingi.
Hapa msimu uliopita dimba hili hili.
Ya.
Kocha akiwa Mgunda wanasema walinyongwa Namungo.
Hapana, ile depo alitendea haki penalty kwa sababu mpira una matokeo mengi. Ile penalty ilikuwa ya halali, lakini leo hatutaki makando kwa sababu tumekuja kumaliza mapema.
Mmekuja kumaliza Kikosi hiki kingine.
mapema. Kingine kabisa wewe kikosi cha Peter Shalulile unahofu na nini tena hapo? Lazima tumalize mapema.
Natamba na Shalulile.
Shalulile, alafu kuna Kwangwa ndo ile mashine ile.
Ndio.
Alafu leo winga ball, alafu nataka tumuone leo Allan Okello.
Okello.
Mashine hiyo. Wenzetu naamini wangempata yule asingekaa sub, lakini kwetu anakaa
sub. Kuna Dumbia. Wanaye Dumbia.
Hamna, hakuna mchezaji pale. Yule mchezaji akachimbe miogo.
Wana Dumbia, wana Mpanzu.
Na ndio maana hela zao ziko benki, wanashindwa kuwachukua wachezaji waliokuwa bora. Wajifunze kupitia GSM.
Kwani Dumbia sio bora?
Hawezi kubatwa.
Kwa mechi moja unamtafsiri mchezaji
Ligi la Tanzania hawezi kubatwa, akapige tu miogo basi.
Bwana kule Dar es Salaam wamesema kuna surprise kule itaendelea wakati huku mechi inaendelea. Wewe unadhani mchezaji gani anakwenda kutambulishwa leo?
Mimi ninachoshukuru tuna uongozi bora ambao unaweza kutuletea vitu adhimu na vitu ambavyo tunavitegemea, au sio? Kwa hiyo naamini surprise ya leo itakuwa bora, ingawa bado sijaingia. Leo najaribu kuangalia hapa, sijaona chochote, lakini naamini GSM atatuletea kitu bora.
Ndio.
Tuna imani naye.
Ngapi leo? Mwendo wa ngapi ngapi?
Kono la nyani leo.